Mwalimu Yona Mfangavo akizungumza imani na nguvu gani katika mahusiano, uchumba hadi ndoa.
Mtu mwenye imani ni mtu anayempendeza Mungu.
Na hapa anafafanua imani ni nini na umuhimu wa kuhusisha imani na kuelezea sifa za ndani
Kwenye mahusiano kuna sifa za ndani, sifa za kiroho anazotakiwa kuwa nazo mtu ili awe ni mtu sahihi kuingia naye katika mahusiano.
Ndio.
na za nje
Sawa.
Na ziko sifa zingine za nje ambazo ndo mara nyingi tunazitumia kuziangalia, ambazo hizi tunasemaga ni sifa za pili.
Ndio. Ndio.
Japo wengi wanaziweka kuwa za kwanza, lakini ni sifa za pili.
za mtu sahihi unayeweza kuingia naye katika mahusiano, uchumba hadi ndoa.
98.1 Wapo Radio FM.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndiyo, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.
Kujadili kuhusiana na mada husika kwa siku hii ya leo, imani na nguvu gani katika mahusiano, uchumba hadi ndoa.
Hadi ndoa.
Na wewe umekuwa ni mtu mzuri sana ambaye unadili na vijana, unadili na saikolojia ya vijana. Nadhani utatupitisha kwa uzuri kabisa, utapitisha kwa kina kabisa. Unadhani imani inatenda kazi vipi hasa katika masuala haya ya kimahusiano, uchumba hadi ndoa?
Mm.
Mtu anapotaka ingia sasa katika ndoa, lazima tuanzie sasa kwenye mahusiano huku.
Ndoa. Mm.
Unadhani ina nguvu gani, ina umuhimu gani mtu kuweza kuifuata imani? Lakini kabla ya kuanza hapo, tuanze kwanza mtu tumjulishe imani ni nini. Mtu anapojiuliza imani ni nini, na kama nilivyokwisha kumwambia kwamba tunazungumzia leo imani ya kiroho zaidi. Tutoke kwa imani ziko nyingi, lakini leo tutazungumzia imani kiroho zaidi. Mtu anapojiuliza imani ni nini?
Imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani, hakishikiki, na yani ni kuamini kitu ambacho ni bayana ya mambo ambayo yasiyoonekana. Kuamini kitu ambacho hakipo katika ulimwengu wa kawaida tunaoutazama na tunaouona, kuwa na imani.
Ndio.
Lakini pia vile vile tunapozungumzia imani, mara nyingi tunaongelea juu ya kile mtu anachokiamini.
Ndio.
Na leo umeongelea kuhusu kiroho, kwa hiyo mimi nitaenda zaidi kwenye kiroho. Kwa mfano sisi tuliookoka tunaamini kwamba Mungu yupo na Mungu ni mtenda miujiza.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tunamwamini yeye katika kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu kwamba yeye ni mweza.
Yeah. Mm.
Na Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi tukampendeza yeye Mungu. Kwamba ina maana kwamba imani ndio iliyobeba kila jambo katika wokovu tulionao.
Yes. Mhm. Yeah.
Yaani bila imani, kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Mungu hatuwezi tukamfuata kwenye ofisi fulani tukamkuta kwamba yuko mahali fulani.
Yeah. Kwamba yupo mahali fulani. Namuona huyu hapa hivi.
Ehe, namuona huyo hapo, lakini kwa sababu ya imani tunaamini kwamba yupo, na kila tunalolifanya kuhusu kiroho chetu tunakifanya kwa kuamini kwamba atatenda, na kweli anatenda kwa vile tunavyoamini.
Yes. Yeah. Naam. Mhm. Yeah. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kimebeba asilimia kubwa sana ya maisha ya Mkristo, ya maisha ya Mkristo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia imani, imani ni zaidi ya vile ambavyo tunaiongea kimdomo au tunaiongea kifikra.
Ndio.
Yenyewe ina mapana makubwa sana. Kwa maana tunaamini, yani tunaamini ni kuamini kitu ambacho hakipo, lakini wewe unaamini kipo na kinatenda kazi.
Ndio. Ndio.
Kama sisi tunavyomwamini Mungu, tunasema Mungu yupo na anatenda kazi, lakini hatujawahi kumuona, ila tunayaona matendo yake.
Ndio.
Hatujawahi kumshika, ila tumeshika mambo ya ajabu ambayo ameyatendea maishani mwetu.
Ndio.
Hatujawahi kuongea naye, ila yeye anaongea na sisi kupitia Roho Mtakatifu, na tunaamini ni Roho Mtakatifu ambaye ni yeye amemtuma kwetu kuongea pamoja na sisi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndivyo ninavyoamini katika imani.
Sawa kabisa. Na msikilizaji, huo ndio ufupi kabisa wa tafsiri nzuri kabisa ambayo tumekuwa ama tumetamani kuanza nayo ili tukupe wigo mzuri wa kuweza wewe kufahamu kidogo. Twende moja kwa moja sasa tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Imani ina nguvu gani katika Mahusiano, uchumba hadi ndoa. Unadhani ni kwa nini ama kuna haja gani mtu kuweza kusimamia na kuifuata imani pale anapotamani tu kuingia katika mahusiano, uchumba hadi ndoa? Kuna umuhimu gani wa mtu kuweza kushiriki ama kuifuata hii imani? Kuna umuhimu wowote?
Umuhimu upo. Umuhimu upo mkubwa sana kwa sababu kwanza kabisa mtu mwenye imani ni mtu anayempendeza Mungu.
Ndio.
Kwa sababu tumesema tunaongelea imani ya kiroho.
Ndio.
Mtu mwenye imani ni mtu anayempendeza Mungu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la mahusiano, kwenye mahusiano kuna sifa za ndani, sifa za kiroho anazotakiwa kuwa nazo mtu ili awe ni mtu sahihi kuingia naye katika mahusiano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ziko baadhi ya sifa chache. Kwanza, sifa ya kwanza, awe ameokoka. Iko sifa ya kwanza ambayo lazima mtu awe ameokoka.
Ameokoka.
Lakini kuna sifa ya pili inasema awe mwaminifu.
Ndio.
Lakini kuna sifa nyingine anasema awe na mahali anapoabudu. Kuna sifa nyingine inasema awe anampenda Mungu na mambo ya Mungu. Awe na mwenendo mzuri. Awe na ushuhuda mzuri nyumbani kwake, kazini kwake na kanisani kwake. Awe tayari kukiri makosa yake na kuomba msamaha. Hivi vitu, hizi sifa mtu hawezi akawa nazo kama hana imani.
Ndio.
Hizi sifa nilizozitaja hapa za ndani, maana hizi ni sifa za ndani.
Ndio. Ndio.
Zipo na za nje nitazitaja kwa ufupi.
Ndio.
Lakini hizi sifa za ndani mtu hawezi akawa nazo kama hana imani. Mtu hawezi akaokoka kama hana imani. Mtu hawezi akawa mwaminifu kama hana imani. Mtu hawezi akawa na mahali anapoabudu kama hana imani.
Ndio.
Mtu hawezi akampenda Mungu akayapenda na mambo ya Mungu kama hana imani. Mtu hawezi akawa na mwenendo mzuri kama hana imani. Mtu hawezi akawa na ushuhuda mzuri nyumbani kwake, kazini kwake na ofisini kwake kama hana imani. Kwa hiyo unaona kwamba imani ina nguvu sana kwa yule mtu anayetakiwa kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu kama hana imani hizi sifa hatakuwa nazo.
Hatakuwa nazo.
Hatakuwa nazo.
Ndio.
Kwa akikosa hizi sifa, huyo mtu hatakuwa sahihi kwenye mahusiano yako.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana imani, jua kwamba ni mtu ambaye hana hizi sifa. Kwa hiyo kama hana hizi sifa, automatically umeingia na mtu ambaye si sahihi kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu kubwa iliyoko kwenye imani kuhusu mahusiano ni kwamba tunamhitaji mtu mwenye imani thabiti kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu akiwa na imani thabiti atakuwa na hizi sifa ambazo ndio sifa zenye uwezo mkubwa wa kuyabeba mahusiano.
Ndio. Okay.
Ndio.
Sawa.
Na ziko sifa zingine za nje ambazo ndio mara nyingi tunazitumia kuziangalia, ambazo hizi tunasemaga ni sifa za pili.
Ndio. Ndio.
Japo wengi wanaziweka kuwa za kwanza, lakini ni sifa za pili. Sifa ya kwanza ya nje ni awe na muonekano mzuri wa nje unaovutia, unaokuvutia wewe binafsi, awe na bidii ya kufanya kazi, awe amekomaa kiakili na kihisia pia kimwili, awe ni mtu ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika, awe tayari kuonyesha heshima na kukuthamini wewe pamoja na ndugu zako.
Ndio.
Sasa hizi ni za nje.
Za nje.
Hizi ni za nje, sifa za nje ambazo nazo ni za muhimu sana kuzifata, lakini zinatakiwa zibebwe na hizi sifa za ndani. Hizi sifa za ndani zikikosekana, hata kama ana hizi sifa za nje hafai. Kwa sababu mahusiano ni zaidi ya vile tunavyofikiria.
Okay.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana kumchagua mtu ambaye ana imani.
Ndio.
Kwa sababu akiwa na imani, haya mengine yote atafanikiwa na yataenda.
Yanaenda. Sawa kabisa.
Na nataka niongezee kitu kimoja.
Lakini ndio.
Ameongea vyema sana mwalimu ndugu Yona hapa.
Ndio.
Na kitu cha msingi pia lazima tufahamu.
Ndio.
Unajua imani kama imani automatically huwa inatembea na vitu viwili vikubwa.
Ndio.
Yaani imani inaenda na upendo na inaenda na uvumilivu. Yaani popote ambapo kuna imani, jua kuna upendo, kuna uvumilivu.
Na uvumilivu.
Batman na ndugu msikilizaji na ndugu yangu Yona hapa.
Ndio.
Yaani ni kwamba mfano mtu yote akiwa na imani na wewe Batman, watu watasema ila ni yeye na wewe tu.
Ndio.
Kwa sababu ujue kwamba kuna upendo na kuna uvumilivu.
Na uvumilivu pia.
Na ndio maana hata dini, mtu aliyepeleka imani yake kwenye dini, yani pale kuna upendo na kuna uvumilivu pale.
Na uvumilivu.
Kwa hiyo ukipeleka wewe unaenda kuisema vibaya dini yake hata kuelewa. Zaidi sana utaleta migogoro. Kwa imani mara nyingi inatembea na hivyo vitu, uvumilivu na upendo.
98.1 Wapo Radio FM.
Mwalimu Yona Mfangavo akizungumza imani na nguvu gani katika mahusiano, uchumba hadi ndoa.
Mtu mwenye imani ni mtu anayempendeza Mungu.
Na hapa anafafanua imani ni nini na umuhimu wa kuhusisha imani na kuelezea sifa za ndani
Ndio.
Kwenye mahusiano kuna sifa za ndani, sifa za kiroho anazotakiwa kuwa nazo mtu ili awe ni mtu sahihi kuingia naye katika mahusiano.
Ndio.
na za nje.
Na ziko sifa zingine za nje ambazo ndo mara nyingi tunazitumia kuziangalia, ambazo hizi tunasemaga ni sifa za pili.
Ndio. Ndio.
Japo wengi wanaziweka kuwa za kwanza, lakini ni sifa za pili.
Za mtu sahihi unayeweza kuingia naye katika mahusiano, uchumba hadi ndoa.
Kijana, hivi unajua tuna mengi ya kujadili? Ndio, najua unajua. Sasa ni hivi, karibu tujadili yetu kivyetu vyetu katika ulimwengu wetu hapa hapa 98.1 Wapo Radio FM. 98.1 Wapo Radio FM. Kaa karibu na redio yako kijana.
Nahitaji nguvu nikiwa bado kijana, nguvu za mwili na roho nisikosee tena.